Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's another beautiful day, siku nyingine ni siku ya furaha kabisa. Of course naitwa John Mwonga, lakini mbele yako anaitwa Jetu la Kale. Jetu la Kale, mambo vipi?
Eh bwana, kwema kwema kwema.
Siku ya leo tunasherehekea siku yako ya kuzaliwa. Kwanza unajisikiaje kwa sababu nimekutana na marafiki zako wengi, washikaji wengi ambao wamekuja kukutembelea, watu wamefurahia siku yako, wewe unajisikiaje?
Mimi furaha yangu imepitiliza kupita tawala kuja kunisupport. Sababu sikutegemea. Na nilivyokuwa nakiandaa hiki kitu nikaona kama kitu kidogo, lakini nikakuta kwamba kimekuwa kikubwa mpaka mimi nikaanza tena kujishtukia hivi kweli. Sababu kila watu nilivyotegemea wala kuwepo, nikakuta watu wanazidi kuja, wanazidi kuja. Sasa mpaka sasa kwanza bidi niende kwa nichungulie jikoni, sufuria linasemaje pale. Nikaona vipi question zinatosha? Maana sikutegemea. Lakini nashukuru sana, mshukuru Mwenyezi Mungu kweli kwa wito niliotoa kwa watu wangu, kweli wamekuja kwa nguvu mpaka mwenyewe nimeshangaa. Umeona, kweli nimefurahi sana, nimeenjoy sana. Wengi wamekuja Best Point kama nilivyosema. Bwana tukutane Best Point Hotel. Kweli watu wamekuja wameitika. Nimefurahi sana.
Yeah, of course.
Mojawapo ndugu yangu Onesimo amekuja kunisupport kama kijana mwenzie. Mudi Mnyama Bounce Harmonize amekuja kunisupport. Lingo Maktoshi kaja kunisupport. Umeelewa? Kwa hiyo ni mojawapo ya furaha kubwa sana nimeipata. Ni watu wengi wanakuja kwa Dulvani, lakini sasa wamenipigia simu bwana, tumepata kipindi kia Dulvani wa Machogo, nawe sema anakuja kina Lukamba, kina Moze. Baadhi ya majukumu tu ya kazi yamewabana kwa sababu ni kitu, kwa sababu sasa hivi unajua kabisa WCB sasa hivi kuna kazi kubwa ambayo inaendelea tarehe 9. Inafahamika. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kwa nini hawajafika, hapana. Kuna majukumu makubwa kuwatengeneza kwa tarehe ambayo inayofuata.
And of course siku yako imekuwa ni siku kubwa sana na kuna mambo mengi ambayo unaweza kuwa unafurahia, kuna mambo ambayo ukikumbuka unasema da, kweli Mungu hapa nilipita hivi na hivi, lakini nakushukuru kwa uzima na vitu vingi. Labda umetimiza malengo yako kwa asilimia ngapi ambayo uliyapanga mwaka huu?
Kwa mwaka huu kwa malengo ambayo nilikuwa nimeyapanga, nashukuru Mungu kwa pale nilipokuwepo WCB ndio imenipa jeuri kiufupi. Yaani kwamba Diamond ndio amenipa jeuri mpaka sasa hivi nimeweza kuandaa hiki kitu. Ni jeuri tu ya Diamond. Umeona, ndio nimefanya hiki kitu na watu waliokuja wote wamefurahia. Umeelewa? Bila yeye manake ningekuwa bado sijui maana birthday ni nini. Umeelewa? Ningezidi kuangaa tu kwa wenzangu, lakini leo nimegundua kwamba birthday ni nini. Umeona? Na nimeifanya. Umeona? Na nimeamini kwamba kweli hakuna kitu kidogo, kila kitu kikubwa. Sasa kama mimi leo jasho imenimwagika hapa, sije kwamba mtu kama Diamond anaandaa tamasha kama lile. Sasa kuta mtu anaamka asubuhi ameparalyze. Ameparalyze kabisa, ni make shughuli sio masiala. Mimi watu sijui 50 sijui 100 waliokuja kunisupport nimechoka hivi. Je, wanakuja watu milioni 9 inakuwaje? Au 900,000?
Ya, katika moment ambazo zilikuwa zinaendelea huko ndani ambazo watu wengi tulikuwa tukifurahia, labda ni kipindi gani ambacho ulifurahia sana?
Kitu ambacho watu wamefurahia sana kwa sababu kwamba nimewaleta sehemu ambayo ni rafiki kwao. Umeona, kwa sababu unajua pengine sababu pengine bouncer mabouncer wauni sijui watupeleka sijui wapi wapi, no. Lakini wamekuta wamekuja sehemu nzuri, hoteli nzuri, wamekaa sehemu nzuri, wamefurahi kitu kilichokuwepo. Na mimi nashukuru kwamba baadhi ya watu wangu wameniunga mkono wengi sana. Umeelewa, watu wameunga mkono kwa afya yangu moja tu Hasani Mapochi. Umeona, kaniunga mkono. Umeona bana, ndugu yangu uweze kupita bure, kuna bajeti hapa, chukua fanya hili. Umeelewa? Kupitia ndugu zangu kina Onesimo, kupitia kina Diamond, au sio? Ndio amenifanya mpaka nimeweza kufanya nini? Kufika sehemu kama hizi. Umeelewa, kuandaa kitu kama hiki kikubwa. Umeona? Kwa sababu hakuna kitu kidogo, kila kitu ni kikubwa.
Tukibaki hapo hapo kwenye washikaji zako ambao wamekusupport, mabouncer saizi sio mabouncer njaa kama ambavyo watu wanasema. Wiki kadhaa zilizopita, of course Ney alikuwa amewadisi na wewe uliweza kujibu na mabouncer wenzio mlishirikiana mkaongea mkajibu, nikaongea pamoja na mkuu wa mabouncer ambaye ni wa Tanzania naye akawa amejibu. Labda kuna jibu lolote ambapo mlitoa baada ya kumpa Ney maneno yenu, labda kuna mrejesho wowote ambao ulipatikana?
Unajua siku zote wanasemaga mkubwa ongee sana. Na siku zote mtoto Mtoto nini, mtoto yake nepi na mkanda wa nepi ni pini. Umeelewa? Sasa ukianza kubishana na mtu ambaye hajitambui, hajielewi, tunaonekana wote akili zenu zimekuwa moja, au sio? Kwa sababu sisi ni watu ambao tunajielewa, tumepitia mafunzo kupitia jeshi la polisi. Hatuwezi kubishana na mtu kama yule. Umeelewa? Kwa sababu ni akili yake imemtuma ongee vile, ni akili yake. Lakini sisi kama sisi ambao tunaifanya kazi, labda kidogo kwamba ajue kwamba jitu la kale yule leo amefanya kitu gani na hii nguvu imetoka wapi. Labda niwache tu kwenye njia panda wa Tanzania. Sija kufanya birthday ndani ya miaka 6 niliyokuwepo na huyo mtu ninayemtaja. Lakini leo ndani ya mwezi mmoja niko sehemu fulani nimefanya birthday kwa mara ya kwanza tangia nizaliwe. Kwa hiyo hilo jibu naona utalichekecha wewe sasa, mimi uko sipo.
Siku ya birthday ya Auntie Ezekiel, by the way, nilikuona na ulikuwa uko busy sana na kazi, lakini wakati nakufuatilia kwenye mishemishe ambazo unafanya, of course mwenyewe nilikuwa kwenye kimeo changu, niliona kwenye mkono wako ulikuwa umechubuka kwa sababu ya ugumu ama shughuli ambayo ilikuwa uko pale, ilikuwa ni shughuli kubwa sana, kwa sababu kuna watu walikuwa wanajaribu kuanzisha vurugu, mlikuwa mnatuliza mambo ya hapa na pale. Ikitokea issue kama ile, wewe kama bouncer ambapo unakuwa umejeruhiwa na mtu na niliona hakuna reaction yoyote ambayo uliifanya, labda ni kitu gani ambacho waga kinawafanya muwe mko bado mko vile vile, yani unakuwa bado uko calm vile vile?
Unajua ndio maana nimesema kitu kimoja kwamba ujue sisi mwanajeshi akiumia vitani sio kwamba ndo arudi nyuma, lazima aendelee kusonga mbele. Ni kweli niliumia, nina alama iko hapa. Umeona? Ni kweli niliumia. Umeona? Kweli niliumia. Baada ya purukushani kuna baadhi ya watu walileta tofauti pale. Nikaona sasa kwa sababu mtu ugomvi unatokea kule na kucheki tayari mimi na mteja wangu naye pale. Tayari unapofuga kidonda mwisho wa siku inakuwa ni jeraha kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tulidhibiti kwanza kule kule, hasa katika kumtoa yule mtu, kuwatoa wale watu nje. Tayari katika pale kwenye geti ukatokea mkwaruzo fulani. Umeona? Lakini sio kusema kwa sababu nimeumia basi no. Mimi napambana mpaka mwisho. Hata kunipiga risasi mguu huu unaobakia mimi navuta na kuja kwako. Umeelewa? Nikikushika basi nitakufa nawe pale pale. Lakini nashukuru Mungu kwamba basi day ile kwa Ntezeke ilienda vizuri na tutimiza wajibu wetu uliokuwepo vizuri, tukamaliza vizuri na tukaondoka salama kweli bila tatizo lolote. Tukakesha tumefika nyumbani salama. Hayo mambo mengine ama nini kuumia hayo na maliza juu kwa juu.
Ya, pia kuna kijana niliona alikuwa anawafanyia vurugu nyewe wenyewe mabouncer, yani mbali na kumfanyia bosi wenu, lakini alikuwa anawafanyia nyewe wenyewe vurugu. Kuna time alifika akawa na kuna baadhi ya mabouncer ambao walimwagiwa mpaka bia na kuna kama majimaji ya bia pia alimfikia Diamond Platnumz, lakini mlikuwa mnamtoa nje na alikuwa anarudi bado anaendelea kufanya vurugu kwenu. Ikitokea issue kama hii, waga hamchukui maamuzi yoyote ya kwenda mbele zaidi, labda mkamtoa mkampeleka sehemu fulani, kwa sababu yule mlikuwa mnamtoa nje lakini anarudi bado mnazidi kumdhibiti kwa namna ile ile. Waga mnafanya maamuzi mengine labda ikiona issue inazidi kuwa endelevu?
Labda nikwambie kitu kimoja mwandishi, unajua hizi kazi hazitakiwi hasira. Cha kwanza, unapofanya hizi kazi usitumie hasira. Na kwanza lazima ujue yule mtu yupo kwenye hali gani. Umeelewa? Na kingine yule mtu kuna anakifanya kile, kuna kitu anakihitaji ukifanya. Sasa nyinyi kama mjatumia akili ya ziada, kwa mtakuta sasa mwisho wa siku wote mnakuwa lenu hili moja. Ndio maana tumeitwa sisi ni watu wa kuvuta subira. Yaani ukiona mimi mpaka nimekufuata, nimekuzuru, ujue tayari umevuka mipaka. Ndio maana mfano mdogo ukiangalia yule nani radio, sawa, yule bouncer ambaye alimuua radio, ni hasira ndio zimfanya amefanya vile. Ehe, alikasirika, lakini kwa kuna vitu ambavyo angeweza kutulia yule, mwisho wa siku angepata haki yake ya msingi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi, kwa hiyo mtu kama yule kufanya kitu kama kile, ukishaona yule mtu mbona namudu. Sasa kana mudu kwa nini niumize kichwa? Unaachana naye, mnamtoa tu, mnampeleka huko nje, mnamwacha, nyinyi mnaendelea shughuli zenu zingine. Umeelewa? Bana, huyu mtu asipite tena, tumuhitaji huku ndani. Ila sasa tukiona imezidi, umeelewa? Tunampiga bangili. Tunampiga bangili, tunamlaza sehemu husika. Asubuhi kama alilewa pombe zikiisha, anaachiwa daktari akiwa yuko timamu. Mojawapo ya usalama wake pia, kwa sababu anaweza akatoka vile pale akabutuliwa na gari akafa, lakini kumhifadhi mtu kituo cha polisi sio kwamba umemuonea, ni mojawapo ya kufanya kwamba kumuokoa maisha yake. Kwa hiyo sisi utaratibu ambao tunautumiaga. Kwa hiyo kwa hatuwezi kumpiga mtu sio kumtumia ambush kubwa, no, hatufanyagi hivyo.
Kibinadamu, wewe kama wewe jitu la kale, haujai kupatwa na hasira ukiwa kazini?
Nilishapatwa na hasira kubwa sana.
Na nilifanya kitu ambacho nikajikuta mwisho wa siku nijilaumu. Umeelewa? Baadaye nikagundua kwamba hasira sio nzuri. Na tulivyozidi kuchukuliwa tena kwenda kupelekwa kwenye mafunzo. Umeelewa? Mafunzo tulipewa jeshi la polisi, tukazidi tena kupewa mafunzo yale yale ambayo hasira sio nzuri sana. Kwa hiyo tukagundua, tumegundua vitu vingi. Umeelewa? Tumegundua vitu vingi. Kwa hiyo mimi ukiniuzi mimi nitakuacha. Ila kesho naweza kukufuata muda wangu. Bwana, nakumbuka ulichonifanyia jana sijapenda, naomba tusirudie tena. Umeelewa? Kwa hiyo mtu mwenye akili anajua kwamba nilikosea kweli au nilifanya kitu tofauti, haitaki nirudiwe tena. Ukiona mtu arudia basi amezamilia, kuna jambo anataka kulifanya kubwa kwako. Kwa hiyo kuna mambo haya mawili, kumtolea ripoti sehemu husika, umeelewa, ili sheria ichukue mkondo wake. Umeona? Kwa sababu mimi sina uwezo wa kumhukumu mtu yoyote. Umeelewa? Mimi nina uwezo wa kutuliza kitu. Nikishindwa kutuliza basi kuna vyombo vya sheria vipo. Yaani ndio kwamba tu mabouncer wengi wa sasa hivi wa Tanzania ndio tulivyo. Sio mabouncer wale wa miaka ile kipindi kile tunaenda tunakufa ovyo ovyo kwenye makazi, lakini mabouncer sasa hivi wanajitambua, wanajielewa, wanajiheshimu, umeelewa? Wanajua wajibu wa kazi ni nini, wanafanya kazi kwa kujiheshimu. Kwa hiyo wanaelewa kazi yao ni nini. Umeona? Hawana tena yale mambo ya kipindi kile mabouncer kwamba umeenda kusio umevamia vibanda vya watu sijui wanakufa wanafanya hivi, no. Sasa hivi bouncer kwanza ukimpa kazi jipange. Yaani bouncer ukimpa kazi jipange. Umeelewa? Unajua kabisa kazi nampa bouncer, je, bouncer huyu kwanza namwandaa vipi? Namlipaje? Kama umtaki, kama huna hela kulipa bouncer, kamchukua kama mlinzi wa kampuni kumlipe 400,000 mlinzi mmoja. Lakini nakwambia mimi kazi yako nafanya hiyo kwa masaa mangapi? Kwa muda gani? Ukipitiza muda inakuwa overtime, tunalipana tena. Ndio kazi ya bouncer. Umeelewa? Ndio maana sana kwamba bouncer sasa hivi wameelimika. Sio bouncer wale wa miaka 4 iliyopita au miaka 5. Umeona?
Kwa kumaliza, siku hizi kumekuwa kuna kuibuka kwa wasanii wengi kuwa na mabouncer. Hii ni kutokana na baadhi ya wasanii wamekuwa wanakuwa wanajeruhiwa ama kuna watu wanawafanyia fujo. Sio mbaya kwa wasanii wengi kuwa na mabouncer na ni kitu chema kwa sababu wanaimarisha ulinzi wao. Lakini kumekuwa pia kuna fununu kwamba, sio fununu by the way, ni kitu ambacho kiko wazi. Raia wamekuwa wakilalamika kwamba mabouncer wamekuwa wanawadhibiti sana wale mashabiki, wanashindwa kuwafikia wale walengwa wao kama wasanii. Mfano mzuri ni kama juzi hapa kulikuwa kuna shughuli ya Harmonize Kenya. Yeye alikuwa ameenda kwa ajili ya kutambulisha nyimbo yake na mambo mengine, lakini Wakenya wakawa na complain, wanalalamika kwamba Harmonize alivyoenda kule wameshindwa mashabiki kumfikia kutokana na mabouncer kuwadhibiti wale wa Kenya, yani wale mashabiki wa Harmonize. Nyinyi kama nyinyi mkikutana na shughuli kama hii na malalamiko kama haya yanakuja, waga mnachukua maamuzi gani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kienda kwa utaratibu. Unajua unapokuwa kwenye kazi kama ile au kwenye movement kama ile, sawa? Ukisema umruhusu shabiki, kwa sababu kuna shabiki mpaka leo hii, mpaka anapoanza anapoongea na wewe, hamjui Harmonize ni nani, hamjui Diamond ni nani, hamjui Rayvanny ni nani, hamjui Mbosso ni nani. Hasa anapokuja namuona Mbosso hivi, sawa, anataka aende amkumbatie. Kama mfano mdogo uliona hata juzi pale Taifa kwa Diamond, kuna kijana alikuja pale na akasema aogi mpaka amuone Diamond. Juzi tuko pale Hayat pale Hayat, yule kijana alikuwepo. Mimi kalinipitia mbele yangu. Mimi mwenyewe ni bouncer, nilikuwa niko kikazi, lakini kuna kahuruma fulani kalinijia baada ya kumuona jinsi anavyotoa harufu yule kijana. Lakini nashukuru kwamba kwa upeo wa Simba alivyoona tena yule kijana amekuja pale mbele na bosi wetu nani? Salamu. Umeona? Kweli Simba ibidi ashushe kioo, amsikilize yule kijana. Umeelewa? Na alimpa zawadi moja kubwa kama mlikuwepo pale, alitoa pesa nyingi sana. Alimkabidhi yule kijana na alimwambia chukua namba ya simu, alimuuliza unafanya kazi gani? Umeelewa? Kwamba tayari yule kijana aendelee kuongeza maisha yake. Umeelewa? Sasa unakuja watu kama wale, sawa? Sasa hivi washaona yule kijana pengine kapewa nafasi. Basi utakuja sasa, watakuja wengine kama 200. Sasa kama mtu tayari inabidi atoke hapa aende akagawe msaada pale kwa muda mwafaka. Sasa ukiwaruhusu mashabiki wote wamkumbatie pale, kuna kazi itafanyika? Hamna kazi itafanyika. Ndio maana tunaweka ulinzi kama mtu anataka kupiga picha na msanii, sawa, kwamba anajenga na kuna utaratibu ambao upo. Umeelewa? Kuna utaratibu ambao upo ambao unafuata. Usema kuruhusu watu wote, basi shughuli inakuwa imeshaharibika. Kwa sababu kila mtu anataka amguse, mwingine anataka ashike hata shati tu amelizika.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tupo vile kwa sababu ya kufanya ile kitu. Lakini kuna baadhi wanasema sijui kwamba sijui tuna matukio mabovu. No. Hakuna msanii ambaye anasema pengine ana ugomvi na mtu. Au pengine Diamond kutema bouncer 20, 30, sio kwamba ana ugomvi na mtu, hapana. Moja wapo kwanza ya kutoa ajira kwa vijana, cha kwanza. Cha pili ni kuhakikisha kwamba sio kwa usalama wake, hapana, bali kwenye kazi zake, ili kazi yake afanye kiamani. Kwa sababu kama anaimba umeruhusu mashabiki, tayari unakuta wote wamejaa kwenye stage. Na pale kuna watu wanakuja kwenye show wako matabaka haya mawili. Kuna mwingine ndio maana kunaita anakuja kukaa kwenye pale VIP kwenye kiti, anataka angalie burudani. Kuna wengine wanacheza. Hasa alikusharuhusu hawa wakienda pale, yule aliyokaa pale kwenye kiti tayari haoni tena. Umeelewa? Ndio maana tunadhibiti watu wote wabaki kule, hakuna kupanda shabiki. Ili mradi kwamba ile shughuli iende iishe kwa wakati vizuri. Umeelewa? Na ule msanii atakitoka pale aondoke akiwa yuko vizuri. Umeelewa? Ehe, kama kuna taratibu ambao unafuata kupiga picha, yeye mwenyewe msanii atatoa go ahead. Bwana waruhusu, lakini kwa utaratibu unaotakiwa. Umeelewa? Kwa hiyo unafuata utaratibu unaotakiwa, msanii akapiga picha msanii akamkumbatia kwa utaratibu ambao, na hata kuja tunahakikisha kwamba yule mtu ambaye anakuja kumsalimia tayari sisi tushamjua kisaikolojia, sisi wenyewe kwa uzoefu wetu tunamjua kabisa huyu mtu amekuja yuko fresh, yule pale yuko vizuri, au yule ana nia mbaya. Hata ukiwa tumekublock, yaani uje wewe ondoka tu. Yaani sisi tunaweza kukublock tu pale pale bwana, no no. Na mimi nikishasema no, msanii wangu hawezi kuniruhusu tena. Yaani ndio sheria yangu. Mimi nikishamzuia mtu, wewe uruhusiwi tena kumwambia yule mtu muache. Kwa sababu mimi unajua mimi nimeona nini. Wewe kama wewe ushaona mimi nimemblock, wewe achana na mimi. Wewe tena kuwa busy kabisa, usimwangalie usoni. Kwa sababu ukimwangalia utamuonea huruma. Utamwambia njoo. Umeelewa? Hey.
Kwa kumaliza siku ya leo, of course nimeenjoy. Ulinipa mwaliko huu na nashukuru kwa mwaliko. Nimekuja na rafiki zangu, tumeenjoy, tumekula bata za kutosha na nimeona marafiki zako pia wameenjoy wengi. Tulikuwa ni jumla ya marafiki zako wengi sana. Neno moja kwa marafiki zako waliokuja kukusupport, kukuwish birthday.
Mimi nasema kwamba kwa marafiki zangu wote waliokuja, mimi nasema kwamba nazidi kuwapa pongezi kubwa, wazidi kuja tena hivi kwa siku zingine, kwa shughuli nyingine yoyote. Sio leo tu, kwa sababu kwenye furaha na kesho kwenye malazi pia. Umeelewa? Tusapotiane kama hivi, kama walivyokuja kunisupport leo. Mimi nimefurahi sana. Sikutegemea kwamba Lingo angeweza kufika. Sikujua kwamba Onesimo atakuja. Lakini nimegundua kwamba kweli kumbe Jitu la Kale ina muhimu gani. Sikujua kama bouncer wenzangu wangefika, lakini wamekuja. Kuna mtu anaitwa Chris hapa. Katoka Kinondoni kanifuata mimi. Kwa watu kutoka Gongo la Mboto, wengine kutoka Mbagala, wamekuja kunifuata mimi. Umeelewa? Sasa kwa kweli ni jambo moja kubwa sana kwangu. Nimefurahi sana na naendelea kumuomba Mungu. Umeelewa? Naendelea kumuona Mungu. Kuna mtu anaitwa Boni yule pale yule, umeona yule naye katoka Mbezi mwisho kaja kwa Jitu la Kale. Umeona? Sasa kama unavyoona watu wamewasha magari yao huko wamenifuata Jitu la Kale. Kwa hiyo ni jambo moja la kushukuru sana Mwenyezi Mungu, na endelee kunipambania kwa kweli. Katika msafara wetu ambao tunaendelea kuusonga katika maisha yetu ya kila siku.
Nashukuru sana.
Bana, mimi nashukuru sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.